Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Yo, mambo vipi? Karibu tena, it is another beautiful day. Tunakutana tena ndani ya channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official. Karibu tena kwenye exclusive story ambayo nimekuletea hapa. Hii ya leo kidogo ni sad story kwa sababu inamhusu moja ya waigizaji wetu pendwa kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Catherine. And of course sio story ya kufurahisha hata kidogo, lakini haina namna, imebidi tu mimi nikuletee ili mwisho wa siku uweze kuishi nayo. Kama kawaida, mimi nishakwambia kwamba hapa nitakuwa nakuletea story nyingi zile ambazo ni exclusive kuhusiana na mastaa wako wa movie ambao unakubali sana, lakini pia mastaa wa burudani. So leo tuko na hii story kuhusiana na Catherine, ngoja mimi nikusanue ili uweze kutoa hisia zako juu ya kwamba wewe una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimeweza kumpata mwigizaji wetu upendwa kabisa sisi kama mashabiki zake Catherine, wengi tunafahamu hivyo. Lakini before sijakupa hii story, mimi nakuomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kama kawaida hapa ndo mara pekee ambapo utapata exclusive nyingi zaidi. Lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umekitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official as usual as normal. Sasa ngoja nikupe hii exclusive. Bwana, kama tunavyofahamu ni kwamba kwa wale ambao wanafahamu ukweli juu ya Catherine ni kwamba alishawahi kuolewa kwa mujibu wa interview mbalimbali ambazo alikuwa akisema, na ana mtoto mmoja ambaye aliweza kuzaa na huyo mwanaume ambaye alishawahi kumuoa mpaka wakafunga ndoa. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba huyo mwanaume alikuwa amedai kwamba anataka kuishi na huyo mtoto ambaye waliweza kuzaa naye na Catherine, kwa maana baada ya kuwa sasa ndoa yao imeshavunjika na kila mmoja akawa ameshika time zake. Sasa Cathe bwana, juzi kati hapa alikuwa ameingia kwenye mahusiano na mkaka fulani hivi kipande cha DSM, au sio? Kumbuka kwamba huyo mwanaume ambaye aliweza kufunga naye ndoa alikuwa ni mwanaume kutoka Kahama na alikuwa Msukuma mwenzake pia, na ng'ombe nyingi sana unaambiwa kwamba zilitoka. So baada ya muda mrefu zaidi ni kwamba yule jamaa imekuja kuonekana kwamba amemkataa mtoto na kuweza kumrudisha kwa Catherine. Yaani kiufupi yule jamaa ambaye aliweza kuzaa na Catherine amekuja kudai kwamba kwa inavyoonekana eti yule mtoto ambaye aliweza kuzaa na Catherine sio mtoto wake, hivyo Cathe akamchukua mtoto wake aweze kuishi naye. Na kumbuka kuna taratibu fulani hivi ambazo kwa mujibu wa interview ambayo Cathe alishawahi kuifanya ni kwamba jamaa alimchukuaga mtoto kinguvu zaidi, kitu ambacho kilipelekea hadi wazazi wake mwenyewe Catherine wakawa kama vile wamekasirika sana, so ni kama vile wakawa wamezila. So hata huyu mtoto anavyorudi this time manake anarudi kwa Catherine. Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba kwa mujibu wa Cathe anadai kwamba huyu mwanaume aliyekuwa naye sasa hivi alikuwa anaamini kwamba Cathe yuko mwenyewe, yani hakuwa anajua kwamba Cathe yuko na mtoto ambaye tayari alishakuwa amezaa na mwanaume mwingine, kitu ambacho kimepelekea sasa ni kama vile mambo yanaenda kuharibika kwa upande ambao Cathe sasa hivi yupo. Ni taarifa fulani hivi ambayo inaweza ikaonekana kama ni taarifa ya kawaida, lakini of course kwa upande wa Cathe inaenda kumharibia kwenye penzi lake jipya ambalo mpaka sasa hivi alikuwa nalo, na kibaya zaidi ni kwamba alikuwa ameficha kwamba hana mtoto wala nini. Though kwenye interview alikuwa amesema, so sijui kama jamaa alikuwa hajaona interview au vipi, lakini story ipo kama hivyo. Na Cathe mpaka sasa hivi mahusiano yake ya sasa hivi yako zofri hali kiasi kwamba huenda muda wowote tukasikia taarifa yote mbaya. So nimeona nikuletee hii hapa exclusive ili mwisho wa siku uanze kuishi nayo. Huenda ikawa ni ya kawaida sana kwa upande wako, lakini kwa mwenzetu Catherine anapitia shida kwa sababu mwanaume ni alizaa naye kweli, lakini finally jamaa anakuja kumkataa na ameishi na mtoto kwa muda mrefu sana kwa sababu alishakuwa amemchukua. So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki kitu? Niambie kwenye comment section hapo chini. La muhimu zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia like video na share video iweze kufikia watu wengi zaidi na wapate kutoa hisia zao juu ya hiki ambacho wameweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.